Mwenyewe na kwanza kujijibu. Nijiulize mwenyewe na kwanza kujijibu.
Hapana. Goli la mama leo kuja kuwakabidhi Singida Black Stars. Pengine pia unawashauri nini, lakini pia mara yao ya kwanza kwenye michuano hii kufanya vizuri wakiwa ugenini.
Kwanza nawapongeza Singida Black Stars kwa matokeo ya kwanza walioyapata katika mechi ya kimataifa walipocheza dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda. Walipata ushindi wa goli 1-0 katika mechi ya kwanza ya kwao ya kombe la shirikisho. Kwa hivyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nimekuja hapa kuwaletea pongezi zake. Anawapongeza kwa ushindi ule, lakini pia anawatakia kila laheri katika mchezo wa marudiano. Mheshimiwa Rais anataka washinde, timu zetu zote zishinde, zinazocheza klabu bingwa zishinde zikacheze fainali, wanaocheza kombe la shirikisho nao washinde wakacheze fainali. Kwa hiyo kanituma kama ilivyo utaratibu wake kwenye hatua hii goli moja ni shilingi milioni 5, na hapa nimekuja na shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuwakabidhi Singida Black Stars kutokana na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Rayon Sports. Mheshimiwa Rais anaamini kwamba safari hii Tanzania ina timu nzuri kuanzia za klabu bingwa hadi za kombe la shirikisho. Kwa hiyo anaamini kwamba watafanya vizuri na amenituma niwaambie kwamba wakati wote atakuwa pamoja nanyi, atafuatilia michezo yake yote. Sasa hivi ameanza na milioni 5, robo fainali shilingi milioni 10, nusu fainali milioni 20, zawadi ya fainali itakuwa kubwa zaidi ya zote. Kwa hivyo naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nimkabidhi Captain karibu nimkabidhi shilingi milioni 5 za goli la mama Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibu sana.
Neno ya zawadi
Ongeza kwa sauti, ongeza kwa sauti.
Kennedy, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele njoo.
Kwanza tunatambua umuhimu wa mama kwa kujua umuhimu wa mchezo Tanzania.
Kennedy, sauti ndogo.
Tunatambua umuhimu wa mama kuipa sapoti mchezo Tanzania, na vile vile sisi tunamtakia kila la heri katika mapambano yake. Mwezi wa 10 tunamwombea tu ushindi, aweze kushinda.
Hamasa hiyo inaongezea chachu kiasi gani wachezaji kufanya vizuri kimataifa?
Hamasa sisi inatufanya tuweze kupush ili tuweze kufika malengo, ili tuongeze juhudi zaidi.
Bwana, ongea mshukuru mama wewe vipi?
Huyu hapa na sauti hapo.
Masalanga.
Mama niongee nifanye. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa jambo hili, lakini tunasema Waswahili wanakuambia ambaye anakushika nawe mshike. Mimi naweza kusema Oktoba tunatiki. Hilo tunashukuru sana.
Basi bwana, mimi nichukue fursa hii kwanza kushukuru sana. Tunamshukuru sana mama kwa hiki alichotupatia leo. Tumepokea milioni 5 kama zawadi yetu ya goli moja tulioshinda Rwanda, lakini sisi kama Singida Black Star tunapokea hii milioni 5 kama ishara ya mambo mengi ambayo mama ameyafanya kwenye sekta ya michezo. Nyinyi waandishi wa habari ni mashuhuda kwenye miaka hii toka mama ameingia madarakani. Uwekezaji kwenye sekta ya michezo umekuwa mkubwa mpaka sisi ambao tuko kwenye michezo tunaona sasa hii ni sekta rasmi yenye kipaumbele kikubwa kwenye nchi. Ni katika nyanja zote. Tunaposema tumependelewa na mama, ametupendelea katika nyanja zote. Kwa sasa hivi sisi wana michezo, uwekezaji kwenye viwanja sasa hivi tunacheza Dar es Salaam kesho kutwa mfano, timu zote nne zitakuwa Dar es Salaam tunacheza, kwa hiyo ina maana timu 8 zinahitaji kutrain, lakini viwanja vya kufanyia mazoezi tena sio shida, lakini pia na viwanja vyenyewe vya mechi. Kuna kipindi hapa nyuma tulikuwa tuna bado kidogo tukacheze nje, lakini kwa sasa hivi hizo shida tena tunazo kwa mikoa kama Dar es Salaam, lakini kuna uwekezaji mkubwa unafanyika Arusha, kuna uwekezaji unafanyika Dodoma, kuna uwekezaji umefanyika Zanzibar kwa kiwango kikubwa, kuna program ya kuendeleza viwanja vya CCM karibia nchi zote, CCM Kirumba na wapi. Kuna program ya kuendeleza chuo cha Malya kuwa High Performance Center, kituo kikubwa. Haya yote hayo, hii tunayoipokea leo ni ishara ya uwekezaji ambao kwa kweli sisi watu wa michezo imekuwa ni hamasa kubwa kwetu. Inatusukuma, lakini pia na watendaji wengine walioko chini kwenye utendaji pia wamehamasika sana, na pia hata ushirikiano tunaopata na michezo. Nitatoa mfano, sisi tumeenda Kigali tulivyopokelewa na ubalozi wetu.
Advanced team tumeitwa ubalozini, tumeulizwa kabisa timu inafika lini, itafikia wapi, mnahitaji nini, kuna changamoto gani. Ubalozi unakuwepo kuanzia kwenye mazoezi siku zote, kwenye mechi wapo, mkiondoka hotelini wanasindikiza. Kwa hiyo hizi zinatokana na juu kule mama anachowaagiza na anachokionyesha kwamba anapenda michezo. Kwa hiyo na chini huku michezo inapata fursa kubwa. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, tunamshukuru mama kwa uwekezaji mkubwa kwenye michezo, lakini tunamshukuru kwa hiki ambacho anakipa kwa sababu ni hamasa kubwa sana kwa wachezaji. Inaweza ikaonekana milioni 5 tuliyopokea leo ni ndogo, lakini kwa wachezaji motisha ni kubwa. Mchezaji unaweza ukamlipa mshahara leo milioni 10, lakini kesho ukimwambia kufunga goli nakupa 100,000 akajituma mara mbili ya, na tunajua. Kwa hiyo hii motisha kwa kweli ni kubwa, na kama inatoka kwenye mkuu wa nchi, inatoka kwa mama mwenyewe, kwa hiyo inatuongezea sana. Kwa hiyo mimi nishukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, na mfikishie mama salamu kutoka Singida kwamba tunamshukuru sana na wana michezo wote tuko nyuma yake kwa sababu ametupendelea sana. Nashukuru sana.